Tunajivunia tunajua Kiingereza. Kuna wasanii wanashinda Diamond? Amna. East Africa. Wale ambao tulikuwa tunajivunia ni wakubwa kwetu hawa, leo hii wamekuwa wapumbavu, wamejionyesha washenzi. Natoa kauli yangu, Tanzania namba 1. Watanzania wakikuja hapo utajua nani Mchaga, nani Msukuma, na waongee lugha ya nyumbani kwao mpaka kijijini.
Masaa machache yaliyopita mwanamuziki Diamond Platnumz ameshare picha hii akiwa na rapa Drake kupitia ukurasa wake wa Insta story kwa mara ya kwanza. Haya ni maandalizi ya kuachia remix ya wimbo wake wa Holiday ambao Diamond Platnumz ameutoa mwanzoni kabisa mwa mwezi wa 12, tukiwa mwishoni mwishoni kabisa kumaliza mwaka. Lakini pia Diamond Platnumz tayari ana kolabo za wasanii mbalimbali toka nchini Marekani, ikiwemo kolabo ambayo inasubiriwa kwa hamu ni kolabo ya Diamond Platnumz pamoja na Lil Wayne. Lakini pia kuna kolabo nyingine ambayo Diamond Platnumz amefanya na Busta Rhymes, ambazo kolabo hizo bado hazijatoka mpaka sasa hivi, na kuna kolabo zaidi ya 8 ambazo zinasubiriwa kwa hamu pamoja na mashabiki mbalimbali kote duniani wakisubiri kolabo hizo za mwanamuziki Diamond Platnumz. Hii ni mara nyingine tena Diamond Platnumz anakwenda kung'ara katika ujio wake wa remix ya wimbo wa Holiday na rapa Drake kwa mara nyingine baada ya wimbo wa Komasava Diamond Platnumz kumshirikisha Jason Derulo kutoka nchini Marekani ambaye alitamba na ngoma yake ya Wiggle Wiggle akimshirikisha rapa Snoop Dogg kutoka nchini Marekani. Na tunaona namna ambavyo Diamond Platnumz amekuwa ni mmoja kati ya wasanii bora wa muda wote. Amefunga mwaka na wimbo wa Holiday na ngoma nyingine huenda zikatoka mwezi Januari mwaka 2025, hususani kama kolabo ya Lil Wayne ambayo Diamond Platnumz ameizungumzia mara kadhaa kuhusiana na kolabo yake na rapa Lil Wayne. Lakini pia juzi wakati Diamond Platnumz akiwa nchini Ufaransa, kuna baadhi ya picha mbalimbali ambazo aliziposti kupitia ukurasa wake wa Insta story, lakini pia katika peji ya Wasafi TV waliposti baadhi ya picha mbalimbali zikimuonesha Diamond Platnumz akiwa studio na Fally Ipupa pamoja na mwanadada Simi kutoka pale nchini Nigeria, ujio wa ngoma yao mpya ambayo huenda ikatoka mwishoni kabisa mwa mwezi wa 12, huku tukiwa tuna ukaribisha mwaka mpya mwaka 2025. Mwaka 2024 umekuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa zaidi kwa upande wa mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini pia kwa upande wa Marioo akitamba na ngoma kadha wa kadha, hasa usani kama ngoma yake Hakuna Matata, Hakuna Matata. Lakini pia kwa upande wa Rayvanny na akidondosha albamu yenye jumla nyimbo 18 ndani ya albamu hiyo, Rayvanny akiwashirikisha wasanii kama Alikiba, Diamond Platnumz, lakini pia Harmonize ikiwemo humo ndani na wimbo wa Sensema. Lakini pia kwa upande wa Zuchu na akidondosha albamu yake ambayo inaitwa Peace Money, ni bonge moja la album yenye jumla ya nyimbo 14. 2024 umekuwa ni mwaka wenye mchuano mkali kwelikweli, kila msanii akitafuta nafasi, lakini Diamond Platnumz yeye akiendelea kuvunja rekodi zake kama kawa. Rekodi nyingine ambayo ameivunja ni fuatiliwa zaidi katika mtandao wa YouTube katika nchi ya Kenya. Ameendelea kushika nafasi ya kwanza tangu mwezi wa kwanza mwaka 2024. Hizi ni moja tu ya rekodi ambazo Diamond Platnumz ameziweka kwa mwaka 2024. Huku akitamba na goma lake la Komasava ambalo liliweza kufanya vizuri kweli kweli na kupokelewa kwa ukubwa wa hali ya juu. Lakini kwa sasa hivi macho na masikio ya mashabiki wengi wa mwanamuziki huyu ni kuelekea katika wimbo wa remix wa Holiday ambao Diamond Platnumz amemshirikisha rapa Drake kutoka nchini Marekani. Comment ni nyingi sana hususan kwa mashabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Wanasema kwamba wanaisubiri kolabo hiyo ya remix wa wimbo wa Holiday. Lakini pia kwa upande wa S2kizzy aliwasanua baadhi ya mashabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz kuhusiana na ujio wa remix ya international ya wimbo wa Holiday. Kwa hiyo mambo yanazidi kwenda barabara kabisa Kwa upande wa mwanamuziki Diamond Platnumz kuhusiana na ujio wa remix ya wimbo wa Holiday ambao amemshirikisha rapa Drake kutoka nchini Marekani. Drake pia ni mmoja kati ya marapa bora wa muda wote. Drake aliwahi pia kufanya wimbo na msanii kutoka pale nchini Nigeria Wizkid, na wimbo uliweza kufanya vizuri hususani kwa kipindi hicho, na sasa ni zamu ya Diamond Platnumz pamoja na rapa Drake, msanii mkubwa kutoka nchini Marekani. Drake na Nicki Minaj ni wasanii ambao wametolewa na rapa Lil Wayne kutoka katika lebo ya Young Money. Hivyo Drake amekuwa na heshima kubwa sana sana katika muziki wa hip hop nchini Marekani. Amekuwa akimshukuru sana rapa Lil Wayne ambaye aliwashika mikono kupitia katika lebo yake ya Young Money, huku Lil Wayne akitolewa na lebo ya Cash Money chini ya Birdman. Kwa hiyo tunaona haya ni matunda makubwa ya upande wa Lil Wayne akiwatoa wasanii Drake pamoja na Nicki Minaj. Kwa upande wa Diamond Platnumz, ye anajivunia wasanii ambao wamepita kwenye mikono yake akiwemo Harmonize ambaye anamiliki lebo yake ya Konde Gang, lakini pia yupo Rayvanny, Vanny Boy Chui, ye akimiliki lebo ya Next Level. Hawa ni wasanii pia ambao wametoka kwenye mikono ya Diamond Platnumz chini ya lebo ya Wasafi. Siku ya leo Diamond Platnumz ameshare picha hiyo akiwa na rapa Drake. Kwa hiyo tutarajie pia kuona mwaka 2025 Diamond Platnumz akiendelea kuwakimbiza wasanii wenzake kama ambavyo amewakimbiza kwa mwaka 2024. Lakini pia kuna comment mbalimbali hapa kutoka kwa DC Mwijaku, amecomment pale kwenye ukurasa wa Instagram, ameandika kwamba hongera sana Diamond Platnumz, nakubali huu ulikuwa ni mwaka wako, kwa sababu tumeona umeachia goma la Komasava ambalo limepenya zaidi ya nchi 280 duniani. Lakini pia kwa upande wa Baba Levo, ye amempongeza Diamond Platnumz kufanya remix ya wimbo wa Holiday akimshirikisha rapa Drake kutoka nchini Marekani. Kwa upande wa Maulid Kitenga anasema kwamba hongera sana Simba Babalao, kiukweli unaendelea kutuheshimisha hapa Tanzania kwa sababu unafanya kazi kubwa sana. Na hizo ni baadhi tu ya comment mbalimbali kutoka kwa wadau akiwemo Mwijaku pamoja na B Level B Chawa Promax wa mwanamuziki Diamond Platnumz ambao wamecomment pale kuhusiana na ujio wa remix ya wimbo wa Holiday. Lakini pia mtazamaji, na unaona nafasi unaweza kudondosha comment yako hapo chini kuhusiana na ujio wa remix ya wimbo wa Holiday Diamond Platnumz amemshirikisha rapa Drake kutoka nchini Marekani. Maoni yako ni muhimu sana, unalipi la kuzungumza? Lakini pia kuna baadhi ya comment ya Mwijaku pamoja na Baba Levo au pia wameweza kucomment pale kuhusiana na ujio wa remix ya wimbo wa Diamond Platnumz.